Winome TV. Sisi ni familia mpya.
I tell, this is the game of the year for us. And it's not easy because Singida have good players. And when I come the first time, it was first in the ranking. But now Azam, it's new Azam, Alhamdulillah. We have good players. Not only they have quality, but the good men and good group. We have good atmosphere, and we are in the good way that I tell before every time. But game by game, they improve. So, we have playing 2 days before, and we have long travel. But we have good mentality. We have not only player, we have commando like Solda, and we know that this game in the end of the year is like war. If we want to be in our ranking, we must to keep the difference of the point between us and Singida. So we are coming here for making good game. We play football, huh? And we must to be fair play, and also we must to give everybody in Tanzania that Azam is in the place who he must to stay in this place. So Azam fans, I hope every time that we can have in the future a lot of Azam fans, because we need more Azams, and Azam deserve more fans, because it's a good team, like now, like Simba, like Yanga, but Simba and Yanga and Singida also. You are for, but you, in Singida you are one town, one team. In Dar es Salaam there are three teams, huh? And all five, huh? Five teams, yeah. KMC and the JKT, five teams. So we must to have our chance to have more fans also. But how? We must to be everybody in the ranking, good ranking. We must to be qualified for the CAF. We must to have good players like we have now, and we must to improve. And also, what I feel that now we are building, alhamdulillah, with the players, with the board, with the fans also who come to come, because we have good academy. And when I go every town, every team when I play, I found one player from Azam. So we have good originality from Tanzanian people. But I tell every time that the fans is the 12 players. We must to be supported by more fans, and we deserve this. Yourself, in the football, we have every time the problem. The big problem with the player injury. You have you have adult international player with injury. Before we have Sajo, he was injured. He come back. We have also Chilambo, he was injured. We have some, and now we have also in the last game we have Mendoza, who has a cut. So, but we prepare the team. Now, in the football, modern football, you must prepare group, not only man by man. So, and the problem now, but this is a big, big, big country, and we travel far. We come late here because we come back late yesterday from Mbeya in night, and we take train to Dodoma, and we take bus to here. But we don't take care about this. We have team who is strong mentally. What I tell, this is secret for us. Huh? This is secret because every game we have plan for this. And the plan against Singida, not the plan against Yanga.
And 4 days before, after, and it not was the plan for Simba before. So we have plan. This is confidence between us, and I trust in my players. And also I think that now in the modern football, because I learned every time from the football. My experience 30 years, but every time, now the teams must to have the flexibility and to be adapted for every situation. Now we know the situation now. It's not only when we're training on the plan, but you must to coach, to be coached in the bench, in time of the game. In the time of the game, you must to be ready. I must to be also ready. I am coach with my players. I must to communicate very, very well with them.
Kwanza tunaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutufikisha katika kituo cha mchezo salama. Pili, sisi kama timu tumejiandaa vizuri, kwani tulikuwa tunafahamu baada ya mchezo wa Ken Gold muda utakuwa mchache ambao hautakuwepo na muda wa kufanya tena mazoezi isipokuwa ni recovery na safari tu. Pia tunawaheshimu sana Singida kwa maana ni wana timu nzuri na ni wana benchi nzuri, na ukiangalia hata position waliokuwepo ni hawapo pale kwa bahati mbaya, wamekuwa wakipambania sana timu yao. Kwa hiyo mimi naamini mechi ya Azam na Singida itakuwa mechi nzuri sana siku ya kesho, na Singida wamekuwa ni wakionyesha mchezo mzuri sana wanapokutana na Azam FC. Kwa hiyo tunategemea ushindani huo, lakini sisi kama wachezaji tumejiandaa kupata point tatu katika mchezo wa kesho, kwani tunafahamu pressure iliyokuwepo chini ambapo Singida nini anapotaka kufika tunaifahamu. Kwa hiyo ni sisi kama wachezaji kuibeba hiyo pressure kwenda kwenye motivation ambayo kila mchezaji nini anapenda kucheza katika hizo situation. Kwa hiyo sisi kama wachezaji wa Azam FC tutaipambania timu yetu kwa ajili ya kupata point tatu siku ya kesho. Mimi ninadhani kila mtu nini anafahamu ubora waliokuwa nao Singida, eneo lao la mbele wanapoweza ku create chance nini wanazifunga. Kwa hiyo Azam FC pia nimekuwa na wachezaji wazuri sana katika defensive zone, kwani pia imekuwa na wachezaji wazuri wenye muunganiko mzuri kwenye kukaba. Kwa hiyo modern football ya sasa hivi sio kukaba kwa mchezaji mmoja, ni timu kama timu, mumejipanga vipi kwenye defensive yenu. Kwa hiyo sisi kama timu tutahakikisha kuilinda timu yetu kuto kupatiwa goli na kuishinda mechi. Kwa hiyo tunawaheshimu Singida, ni wana wachezaji wazuri wa mbele, na pia Azam FC ni wana wachezaji wazuri sana wanaocheza maeneo ya nyuma. Ukizungumzia mabeki wote wa nne na magolikipa wetu wote ni wazuri, na defensive midfield zetu zote nzuri. Kwa hiyo sidhani kama tutaingia na off, lakini ni kujiandaa na kile kilicho bora kwa Singida tukigeuze kiwe kibaya kwao. Kwa hiyo ni sisi kama sisi kujipanga vizuri katika defensive ili mradi kuto kuconcede katika siku ya kesho. Hii ni tunaenda katika kipindi cha lala salama, kila mtu ni anajiokotea pointi ambayo anahitaji mwishoni mwa msimu imweke sehemu fulani. Kwa hiyo mechi zimekuwa ngumu sana na umeweza kuona pointi zinaokotwa sehemu yoyote, mtu anaweza kuja katika uwanja wako wa nyumbani na akachukua pointi akaondoka. Kwa hiyo hatuna hofu kucheza katika uwanja wa Singida siku ya kesho, na tupo kwa ajili ya kupata pointi tatu siku ya kesho. Kwa hiyo pointi tatu zinapatikana popote, tutajilinda vizuri, tutashambulia vizuri. Kwanza ningeweza kuwakaribisha mashabiki wanaopenda mpira mzuri waweze kukaribia katika uwanja wa Liti siku ya kesho, kwa maana Singida wanacheza mpira mzuri na Azam FC wanacheza mpira mzuri sana. Kwa hiyo mimi naamini kutakuwa na burudani nzuri siku ya kesho. Pia niweze kutoa nafasi ya upendeleo kwa mashabiki wa Azam FC waweze kujitokeza kwa wingi katika uwanja wa Liti siku ya kesho, kwani sisi ni timu yao, bila wao sisi sio kitu. Kwa hiyo tutaweza kupush tukiwaona wao jukwaani na tutaweza kuwapa zawadi ya point tatu siku ya kesho.